Refresh.
But of course, lastly, kwa hapa Bongo, tumepata nafasi ya kupiga na mbea maarufu sana Tanzania, anaitwa CARRYMASTORY kupitia Instagram page. I'm very sure utakuwa umekutana naye. Ni moja kati ya wambea ambao wana trend sana mitandaoni. But also she's also a DJ, tusisahau hicho. Na moja kati ya vitu ambavyo tulipata nafasi ya kupiga story na Juma Lokole some days back, alizungumzia kuhusiana na gari lake mpya ambayo amenunua, and we thought labda ni kuhusiana na issue za umbea na vitu kaa hizo, lakini according to Juma sio umbea ambao umemlipa, bali ni biashara yake ya mchele ndo ambayo imesababisha mpaka ameweza kununua gari and stuff like that. Wewe pia tunaona gari. Kwa Juma ilikuwa sio umbea, ni mchele. Kwa upande wa CARRYMASTORY ni kitu gani ambacho unahisi ni kazi gani haswa ambayo inakuingizia we mkwanja na kufanya uweze kusurvive na unatembelea mkoko kama hivyo?
Juma Lokole anavyosema hajanunua kupitia umbea, mchele hauwezi ukamnunulisha gari. Na almost ukiangalia mchele ameanza sijui mwezi gani, yani mwaka huu hawezi ukaniambia amepata faida tayari ameshanunua gari. Kwa hiyo umbea ndo unatupa sisi pesa.
Na kitu kimoja ambacho nafahamu kutoka kwako ni kwamba wewe ni shabiki mkubwa sana wa Hamisa Mobetto. Tunaona mitandaoni vile unamkingia kifua, tunaona vile uko mstari wa mbele sana kumsaidia kwenye promotion za kazi zake and stuff like that. Ni kitu gani ambacho in return Hamisa amekifanya kwako? Yani maana yangu Hamisa ana msaada gani kwa CARRYMASTORY?
Hamisa kwanza ndo mtu ambaye ni star ambaye nimemshabikia nikaenjoy kwa vitu anavyofanya na anavyonifanyia. Hamisa ameshaniambia ukiwa na event njoo ushone nguo, mimi nitakugharamikia kila kitu. Na ameshanishonea, ya sio kwamba ameshanishonea birthday yangu, amenipa nguo, nimeenda kufanya shopping kwake kanipa nguo za free. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemshabikia, lakini naye anaonyesha kwamba nakubali unachokifanya. Yeah, tofauti na mastaa wengine. Nimeshamshabikia Wema, Idris, lakini tulishindwana. Yaani mtu anakupa 20,000 lakini anaona 20 itamsaidia, kumbe hainisaidii chochote.
Sasa kwa sababu tuko na mbea, sio mbaya tukipata na umbea mwingine, sio? Mimi nataka nijue opinion yako kuhusiana na mahusiano mapya ya Irene Uwoya pamoja na Lavalava. Wewe unazungumziaje?
Mimi nimeona ile kama kiki tu. Afu Irene Uwoya nimemfuatilia interview zake kama anamkataa Lavalava. Sijui Lavalava ana nyota gani.
Kama wanaforce fulani.
Kama ana force, Lavalava ana force, yani anataka kabisa hata Irene aongee vitu vya mapenzi kuhusu yeye, lakini kama Irene anamkataa.
And pia kitu kingine mitandaoni ambacho tunakiona unakizungumza, you're always talking about mahusiano ya Zari pamoja na King Bae, ukidai kwamba sio ya kweli, labda Zari anatupiga changa la macho and stuff like that, anatulisha matango pori. Kitu gani ambacho kinakuaminishaga sana kwamba Zari huwa anatudanganya kwenye masuala ya mahusiano yake?
Tukiongelea pale, unajua Zari ni mtu ambaye anapenda kucheza na akili za Watanzania kwa sababu Watanzania tunapenda story. Yaani kikaa siku imepita bila story, lazima tutafukunyua kuna nini. Kwa hiyo kiukweli ambapo kwa upande wangu mimi ambapo nimefuatilia, Zari amesha posti kama wanaume wanne ambao anawaonyesha kwamba hawaonyeshi sura, anapiga kama yuko nao kimahaba zile nini nini, lakini ukiwafuatilia vizuri wale wanaume ni wanaume tofauti. Yaani sio huyu huyu unasikia huyu huyu anaposti naye yuko hivi huyu. Leo anaweza kaposti ana ndevu, kamwegemea, kamfanya nini, lakini kesho anaweza kaja akaposti na mwanaume mwingine anasema member of parliament mwingine. Yaani ndio hivyo.
And kupitia kazi ambayo unafanya ya umbea mitandaoni, kuna watu ambao unawasema, unawachamba. Ishawahi kutokea labda ukamwattack mtu alafu akaichukulia serious then akakumind, yani kinoma noma?
Kusema ukweli sasa hivi mambo yamekuwa serious sana. Yaani tofauti na zamani tulikuwa tunafanya tunafurahia, yani tunafanya for fun, unafurahia account yako inakuwa, lakini kumbe inavyokuwa ndo mambo yanakuwa magumu. Mimi hapa kuna watu siwezi kuwapost. Lakini kuna page nyingine hawajajionyesha, wanaweza kupost chochote, yani wanakuwa huru. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimelimitiwa, yani na deal na watu wangu, wasanii wangu wale wale wanapenda story, vitu viende basi. Lakini kuna watu kabisa yani siwezi kuwapost. Alafu kuna matatizo kwamba wanaenda jela Central, afu kishaenda Central mara moja, yani unakuwa kama ni kwako. Kama tuna mwenzetu TZ Shedroom. Ya nasikia ameshatoka lakini aliwekwa ndani kama wiki mbili hivi na jembe ni jembe.
Refresh.